Watu hawalipi bima, kwa nini wewe usifuatilie? Sio bima ni mpaka tena kwenye hii bima ya matibabu pia nitaizungumzia. Utakuta una kadi ya bima, mwajiri wako anakukata kadi ya bima, lakini ukifika kule bima unaambiwa haijalipiwa, unalipa hela yako tena. Sasa kama bima, kwa nini wasimfuatilie huyu nani mwajiri kwamba hela zinakatwa na kila mwezi huwa watu wanataka matibabu, lakini wewe unakatwa hela za matibabu alafu pia ukiumwa unaenda unatoa hela yako mfukoni. Ushahidi huo nao upo na mimi pia, kampuni yangu hailipi bima kule. Sasa watu wa bima wamenyamaza tu, wamekaa. Kwa kweli hilo ni tatizo. Namalizia jamani, ngoja nimalizie. Niende TBS. TBS sasa hivi kuna tairi ambazo baadhi ya wamiliki ambao hana uwezo wa kununua tairi. Zile tairi, samahani kidogo nitataja jina, tunasema tairi za Wapare. Wapare nisameheni. Hizo tairi zinachongewa hivi, zimeisha alafu zinachongewa, alafu mtu anaenda ananunua tairi, lakini huko TBS wanasema kwamba anathibitisha. Kwa nini hivi viwanda vinavyochonga hizo tairi za Wapare ambao wanauza tairi za Wapare msiwafuatilie? Na nyinyi pia TBS ni sehemu ya ajali za barabarani. Magari yanayoingizwa ya Kichina, City hazinesi. Afu leo TBS umelithibitisha ile gari. Wewe umelithibitishaje na wakati City ya Inesi sasa hivi madereva wengi pingili za mgongo zimeachia. Tafadhali TBS isitudanganye. Magari ya Kichina howo, tena ni heri na hiyo howo, kuna hiyo fao. Yaani ukifika Kongo ukija hapa hata njaa unashindwa kunywa hata maji. Asanteni sana.
Lakini watu wanapata adhabu na inaendelea, inakuwaje?
Utapata majibu.
Mimi naitwa Abubakari Sanya, ni dereva bodaboda. Nimesikiza ushirikishaji wa watu wa kutoka WSB na bima, lakini wanatuacha sana wananchi ambao tunafanya kazi ambazo hazina mikataba. Ukizungumzia bodaboda ni ajira ambazo watu wamekuwa wamejiajiri wenyewe. Sasa kwa swali langu wa WSB, je, wanatuchukuliaje sisi au wanatubebaje sisi katika swala la uchangiaji katika swala kama hivi la WSB, kwa sisi ambao ajira zetu ni za kujiajiri wenyewe ambao hatuna mikataba na hazina watu ambao wametuajiri?
Asante, umeeleweka.
Pia nina askari wengi ambao walipata majanga wakiwa wanatekeleza wajibu wao. Nataka swali la kwanza, wako entitled kupata fidia kutoka katika huu mfuko? Na la pili, taratibu gani wafanye ili wapate kupata haki zao? Asante.
Haya, asante na kushukuru.
Bachenja ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki tairi mbili na tairi tatu mkoa wa Dar es Salaam. Swali langu mimi lipo pale pale kwa hawa TBS. Tairi nyingi tunazouziwa za pikipiki Kariakoo, tairi zile zote pale ni feki, na tumekuwa tukitoa malalamiko mengi, tunaambiwa nafuatilia, lakini mpaka leo hatuoni swala lolote na tunazidi kuumia, na ndo wao wanasababisha ajali nyingi. Na kakaangu hapo Isango ZTO unakuwa unatoa ajali nyingi za pikipiki, lakini hawa TBS tairi tunazouziwa Kariakoo nyingi ni feki. Hilo moja. Tukirudi upande sasa wa LATRA, tuna bajaji ambazo tunatumia ni pikipiki za miguu mitatu maarufu tunatumia bajaji. Kuna bajaji ambayo inaitwa TVS Kingi, tuna bajaji inaitwa Piaggio na tuna bajaji ambayo inaitwa Maxima. Hii bajaji Maxima hawa LATRA wanatugombanisha na jeshi la polisi. Na kwa nini nikisema wanatugombanisha na jeshi la polisi? Bajaji ile tunavyonunua sisi tunapewa na matajiri zetu, tunabeba abiria. Tunapokutana na trafiki anatusimamisha, tunatii. Trafiki anauliza mbona una stika ya LATRA? Lakini ile bajaji ukipeleka LATRA iweze kupewa leseni ya usafirishaji kubeba abiria kisheria, LATRA hawataki kutukatia leseni ya ile bajaji ili kuweza kubeba abiria. Wanasema zimeingia hapa nchini kimakosa, zinabeba abiria wengi tofauti na bajaji zingine. Sasa tunaambia kama zinabeba abiria wengi na mmeziruhusu ziingie, mliziruhusuje?
Bila kutupa elimu sisi ambayo watumiaji? Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo tunakutana nalo madereva. Kwa hiyo kwa kikao hichi cha leo naona kakangu Katano yuko, tunakuwa tunamsumbua sana kwa simu, lakini hili tunaomba lifuatiliwe. Sasa kama hizi bajaji Maxima haziruhusiwi sisi kuziendesha kubeba abiria, basi mziziwie toka huko zinapotoka, lakini zinaingia nchini zinafanya kazi. Ndio tunarudi pale pale kamanda aliosema kwamba wapigaji ni wengi. Afadhali tumeona swala la bima, wenzetu wenye mabasi baada ya dakika ndo bima ile nasoma, lakini ukiangalia, nafikiri kuna kikao kingine hapa Kamanda Muliro kilichopita niliongelea ili swala la bima, na nikasema bima nyingi za pikipiki tunazopewa tunaondoka tunaambiwa zimeshaingia kwenye system. Tunapokutana na askari anatukamata, ndio maana tunakuwa tuna ugomvi baina ya askari na sisi. Askari yuko sawa, anasimamia sheria kuhakikisha chombo kina bima, lakini yule anayotukatia bima hajaingiza kwenye system. Baada ya pale unakuwa ugomvi baina ya waendesha pikipiki na askari. Tunapofika kituoni, unapopeleka sasa kule zile karatasi kama noti za bima, yule unasema ah, nilijisahau, hebu ngoja nitaingiza. Sasa hili katika upande wa bima linabidi lisimamiwe kiuakinifu sana, na ndo litaweza kusababisha kuondoa ajali, kwa sababu hata hizi bima tunazopewa haziko sawa. Naomba kuwasilisha.
Haya, asante sana, tunakushukuru.